Bwana mtazamaji, hapa tuko maeneo ya Buza. Tumekuja kutembelea tawi kubwa na mashuhuri zaidi maeneo ya Buza, na tawi hili ni la klabu ya Simba, wanaitwa Simba Fans Buza, wanasema wenyewe wekundu wa Buza. Bwana, hapa leo tumekuja kuzungumza mambo mengi sana, lakini wakati tunazungumza katokea tukio moja la kuvutia sana. Wakati wana Simba wanapiga stori zao kuhusiana na klabu yao ya Simba ambayo ipo Ndola, Zambia, pembeni kulikuwa kuna mwanamama mmoja akisikiliza kwa umakini huku akitabasamu. Tukaona sio kesi, lazima tuzungumze naye namna ambavyo kwa nini alikuwa anakaa pembeni na kwa nini alikuwa anafurahia mazungumzo ya wanasimba eneo hili la tawi la Buza. Mimi ni CK, nipo na timu nzima, niko na mwanangu Abu Ramadhani, lakini pia niko na Kisingo Grafa. Tutakwenda kuzungumza na mama ambaye ndiye alikuwa pembeni akiangalia wenzake wakiongea kwa matambo na maringo kuhusu klabu yao wanaipenda ya Simba. Waswahili wanasema hakuna ambaye hataki kitu kizuri. Kila mtu anapenda kitu kizuri. Mama amekaa pembeni akitazama kitu kizuri. Sasa anakwenda kutuambia kwa nini yuko eneo hili wakati hili ni eneo la klabu ya Simba. Mama, kwanza shikamoo.
Marahaba.
Mama, sauti iko mbali sana. Kwani wacha we.
Marahaba. Ujambo?
Mama, mimi niko salama nganganga kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko maeneo ya Buza, nimepokelewa vizuri sana. Wakati mama tunazungumza na wana Simba hapa, ulikuwa umekaa pembeni kwa mbali ukifurahia baadhi ya mambo huku ukiwa mnyonge kidogo. Nataka uniambie kwa nini ulikuwa eneo hili na kwa nini, kitu gani kilikufanya kukaa mbali na wanasimba wakati tunazungumza?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwanza ni Yanga. Yanga.
Wewe kwanza ni Yanga.
Mimi Yanga.
Simama simama hapo. Jina lako nani?
Asante. Naitwa Queen na Buba.
Bwana Queen na Buba, wewe ni shabiki wa Yanga na ndio maana ulikuwa mbali kidogo, wanasema wanazungumza.
Nilikuwa nimekaa kimya, nilikuwa nasikiliza kwanza mahojiano yao. Kwa kweli nimefurahiwa sana. Ndio maana sikuja moja kwa moja, kwanza nikae pembeni niangalie. Kwa kweli nimefurahiwa sana.
Sasa swali dume, shabiki wa Yanga kwenye tawi la Simba, ufurahie mazungumzo ya Simba, mbona haiji? Kipi kimekusukuma mamangu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kimenisukuma kwanza kabisa narudi nyuma. Mimi ni mwana Yanga.
Naam.
Toka mwanzo.
Ndio.
Unaona? Lakini kitu ambacho kilichonikera mwaka jana, rais wa Yanga, Injinia nani? Yani nimesahau yani jinsi alivyotufanyia mpaka na jina nimelisahau.
Engineer Hersi Said.
Sitaki hata kulisikia hilo jina.
Kwa hiyo Engineer Hersi, halo, hii mtihani. Engineer Hersi, kitu gani ambacho alikukwaza kiasi kwamba hutaki hata kusikia jina lake?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kimenikwaza na kimeniuma cha kutuambia kwamba washabiki wote wa Yanga wala miogo. Itakuwaje washabiki wa Yanga tule miogo? Na wakati yeye ni kiongozi mkubwa ambaye timu bila washabiki sio timu.
Kabisa, kabisa.
Unaona? Yaani yeye ingekuwa kutuletea jina zuri lakini sio wala miogo. Kwa kweli toka siku hiyo nimechukia vibaya, yani sitaki hata kuisikia Yanga. Ndio maana nimekuja nikakaa pembeni nikawa nasikiliza. Unaona? Kwa hiyo leo nimekuja hapa kwenye tawi la Simba, ndugu mtangazaji. Nilikuwa naomba kama itawezekana wana Simba wanipokee tawi hili la Fans Buza. Wanipokee, mimi niko tayari.
Kwa hiyo mama, wewe uko tayari kuhamia Simba?
Mimi niko tayari, yani hata sasa hivi, yani unavyoniambia, yani mpaka leo inaniuma, mpaka nasikia kama nataka kulia. Na sitaki nisikie masuala. Mtangazaji, nikwambie kitu.
Niambie mamangu.
Naomba usiniambie masuala ya Yanga, tuongelee masuala ya Simba. Kuanzia leo.
Bwana mama anasema tusimuulize na kuzungumza masuala ya klabu ya Yanga. Sasa wana Simba umeomba kuhamia tawi lao?
Asante sana, bwana, nimekuja hapa ikiwezekana wana Simba uongozi wa tawi. Naomba wanipokee kwa mikono miwili. Karibu. Mimi niko tayari. Usiku na mchana. Tatizo lolote mimi niko tayari.
Karibu mama.
Kwa hiyo mama tayari ushaomba ombi lako. Bwana mwenyekiti.
Ndio.
Mwana Yanga aliyekuwa ameomba ridhaa mumpokee awe sehemu ya familia tawi hili, lakini pia kubwa awe mwana Simba.
Ndio.
Kwako unampokea ama unamkatalia?
Huyu mama bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuja Simba, kwa sababu Simba ndio timu yenye raha hapa Tanzania. Sasa huyu Masimango hataki. Si unakumbuka mambo ya Fei Toto? Ndio haya mambo yanamkuta na huyu mama.
Kula ugali na
Mama, mimi nakukaribisha, njoo nyumbani Simba Sports Club kama nilivyomkaribisha mimi mke wangu, maana mke wangu alikuwa haeleweki yuko timu gani. Lakini nilimwambia mama utarudi kwenu. Sasa hivi mke wangu yuko Simba. Kwa hiyo nakukaribisha kuanzia leo ni Simba, na vile vile na mchango wangu hapa kama shukrani kwanza kuja kwangu hapa utachukua shilingi 30,000 upate kunywa maji ya kunywa.
Asante, asante.
Alafu nataka nikabidhi jezi.
La kwanza 30,000 na sasa Yanga
30 na Yanga sijapata hizi kaka. Sijapata hizi. Yaani mshabiki kabisa wa Yanga lakini sijapata hata ile 100.
hujapata.
Leo nahamia Simba.
Bwana mama na jezi unapata jezi ya klabu ya Simba, kofia ya klabu ya Simba na kikoi anakabidhiwa hapa tawi la Simba Fans Buza, wekundu wa Buza.
Kavaa kwanza leo.
Haya ni mambo bwana, shabiki wa klabu ya Yanga aliyekuwa rasmi amekuwa shabiki wa klabu ya Simba. Unasikia nyimbo za mashabiki wa klabu ya Simba wanamwimbia, ni ishara ya kumpokea mama. Mama ndani ya nyekundu na nyeupe. Mama amehama klabu ya Yanga. Sasa mwenyekiti, mmempiga dua kidogo, mmembatiza.
Ndio. Huyu mama nataka nimbatize leo.
Unakumbatiza. Haya, ongoza ibada.
Simba kuna maneno ya kuzungumza mama. Sema mimi nilikuwa mwanachama wa Yanga.
Mimi nilikuwa mwanachama wa Yanga.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo sasa hivi hapa.
Nimeshakuwa mwanachama wa Simba.
Nimeshakuwa mwanachama wa Simba.
Naomba baraka zenu.
Naomba baraka zenu Wazee na vijana wote.
Wazee na vijana wote. Na sitarudi tena huko.
Na sitarudi tena Yanga.
Tunashukuru tumeshakupokea kuanzia leo.
Bwana mtazamaji, hiyo ni dua kubwa kabisa mashabiki wa klabu ya Simba akimpokea mwenzao. Lakini bwana, kwa kumalizia, nataka kumaliza kidogo hapa. Mmepata ujio wa mgeni kutoka upande wa pili. Unajisikia fahari kwa kiwango gani kumpokea aliyekuwa shabiki wa klabu ya Yanga kuhamia klabu ya Simba?
Nampokea, lakini nampokea kwa uchungu sana. Kwa kashfa aliyoipata. Kwa kweli hiyo kashfa hata mimi pia kibinafsi sikuifurahisha. Haikufurahisha kabisa jamii. Nikiwemo mimi. Mama nampokea kwa moyo mmoja. Kwa majina anaitwa Mikael Bazu Thomas aka Ngosha Boy, jina maarufu. Ni mlezi wa tawili.
Ndio manake.
Mama, jisikie uko nyumbani, huku hakuna masimango. Huku ni klabu bora, klabu iliyo na viongozi waliotukuka.
Ndio manake.
Tuna semaji lililotukuka Ahmed Ally, semaji la Kafu.
Ndio maana yake.
Ndugu yangu yuko Zambia. Najua mama hii kitu ataipata.
Ndio maana yake.
Hata yeye pia nitamtumia SMS nikiondoka hapa. Nitamwambia Ahmed Ally, tuna ugeni huku na tunakaribisha. Na mama, kama tena kuna watu kule wengine kule utoporo wana kero kama hizi ndogo ndogo hizi za kukashfiwa maneno machafu, waambie waje, tunawapokea, tunawapokea. Na mimi mama nataka nikufute machozi kidogo.
Ndio maana yake.
Bwana mama anapata maokoto tena. Bwana mlezi wa tawi la Simba Fans Buza anatoa maokoto hapa. Mama leo siku imekuwa njema. Mama anakula 10 ya kwanza, 10 ya pili, 10 ya tatu. Mashabiki wa Simba Fans Buza wanampokea mwanachama na mashabiki wa klabu Yanga zamani. Sasa tunakuwa mama sasa. Mama, kuna hela inaongezeka tena? Hela inaongezeka katibu?
Mimi katibu, lazima kwanza mama nimpongeze kwa uamuzi mzuri aliofanya. Unajua mimi ninachomshukuru huyu mama kitu kimoja, muelewa. Kaelewa viongozi wa Simba jinsi ya busara zao, kuanzia msemaji wetu semaji la CAF mpaka rais anayeshikilia timu. Sawa. Kwa hiyo sasa huyu mama kaka kafikiria akaona hapana, mimi huku napata shida ya nini? Huku kuna neema.
Kuna miogo
huku. Kuna miogo huku, hata kama anakula miogo lakini yani huko sisi tunafanyaje? Tunaheshimiwa kuanzia watoto wadogo mpaka miaka yote huko uzeeni. Ndio maana sasa hivi kuna kitu kinaitwa back to school.
Sasa back to school ndio hii hapa.
Sasa mama, mama mimi nakupa hela. 1, 2.
Bwana mtazamaji, mama anakula okoto lingine.
5.
50,000 pesa Tanzania hiyo.
Hizi pesa nampatia akanunue mavazi ya Simba Sports Club. Kama jezi moja imtosha akaongeze, na kama pesa vitenge vile shingapi? Vitenge vya Simba ndio shingapi?
20,000.
Kanunue vitenge vya Simba. Hii kanunue vitenge vya Simba uvae. Hii kanunue jezi. Karibu sana. Hii ndo Simba Sports Club mama.
Bwana mama tayari umekaribishwa. Nataka nisikie neno lako la shukrani alafu mimi ni kuacha ukifurahia shughuli yako hii.
Mtangazaji, yani siamini. Mimi Yanga sijawahi kupewa hela kama hizi. Sijawahi kupewa. Yani leo nimetoka asubuhi nimekuja hapa nimekunywa uji tu. Nimekuja hapa saa hizi napewa hela hizi.
Unanuka miogo.
Kwa kweli mimi nashukuru sana viongozi wa tawi.
Asante.
Kwa kunipokea na kunipa ushirikiano, kunipa pesa kuanzia maisha. Nashukuru sana Simba oye.
Hawa ni wanachama wa tawi la Simba Fans Buza ambao pamoja na mambo yao yote Wamempokea mgeni mpya kutoka klabu ya Yanga, shabiki wa Yanga aliyehamia klabu ya Simba. Huwezi kuamini, lakini ndivyo ilivyo hapa. Furaha yote hiyo unaiona hapa, na iachia rumba. Sikia mziki wa wana Simba wakimpokea mgeni wao. Mimi ni Isiki, asante sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine la tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.